Mwanafamilia wa Maombi ya Ukombozi, Mungu akubariki sana sana sana. Nichukue nafasi hii nimbariki sana Mungu kwa namna ya kipekee. Tumepata asubuhi nzuri, asubuhi ya baraka, asubuhi ya neema. Naamini Roho Mtakatifu amekupa kibali kuiona asubuhi ya leo. Neema ya Mungu ni kubwa, utukufu wa Mungu ni mkuu. Na nichukue nafasi kabisa nikualike tuweze kumshukuru Mungu pamoja kwa namna ambavyo Yesu ametutia nguvu. Baba yangu, Baba yangu, ninakutukuza. Asante kwa neema, asante kwa kutupenda, asante kwa neema, asante kwa baraka. Niwe Mungu wa pekee Bwana, umetupa tena upendeleo. Niwe Mungu wa pekee Bwana, umetupa neema. Tumeona baraka zako asubuhi ya leo, tumeona upendo wako, tumeona nguvu zako, tumeona mamlaka yako. Ni nani aliye kama wewe Jehova Shama? Niwe Mungu wa ajabu, niwe Mungu wa ajabu, niwe Mungu wa ajabu. Rika mandoropo sakarabashika. Niwe Mungu wa ajabu Bwana, niwe Mungu wa ajabu, niwe Mungu unastahili, niwe Jehova unastahili. Mandoro kuria bashika raba basikanda ramakuria rianda rika raba shondo reika baba sikara mandoro koshi rika baba sintara mandoro kuria riba sendere kirishende riata rika shandoro kuri sababa kuri bashanda rantara makonda ya baba sikianda ya kandare kaboshi raba basenterere rikantororo santa rapoposhika baba rianta rikandoro ratatasikaya shamandorosi rinandarokur ratarika yandosi raba baba shaba kuriabasi, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina. Msikilizaji wangu mwanafamilia wa Ukombozi, Mungu akubariki sana. Nichukue nafasi kabisa kukualika katika maombi ya asubuhi mazuri. Maombi ya asubuhi mazuri kabisa, na nikupongeze sana kwa kuendelea kufuatilia maombi haya kila siku asubuhi. Unaweza kujoin pamoja na mimi kupitia WhatsApp group, na inawezekana una changamoto na unatamani kuwasiliana pamoja na mimi. Tumia WhatsApp kupitia 0679645759, namba ambayo inaonekana hapo kwenye screen. Na lakini pia unaweza kujoin kwenye group la maombi maalum kabisa kwa ajili ya maombi ya ukombozi, maombi binafsi, ambapo tunaendesha maombi ya siku za Jumatatu, na unaweza na wewe kujoin pia maombi haya na ukapata ratiba mbalimbali za maombi na ukaendelea kushiriki pamoja na sisi. Kwa hiyo tumia namba hiyo ya WhatsApp ya 0679645759 kuweza kujoin kwenye maombi haya. Ni muhimu sana unapofuatilia maombi ya asubuhi, usiingie kwenye maombi ya asubuhi bila kutoa sadaka yako, bila kutoa sadaka yako. Ni muhimu sana uwe na namba ya sadaka, na unapofuatilia maombi haya usiingie kwenye mtego wa kuingia kwenye maombi bila kutoa sadaka. Na hivyo nakutajia namba ya sadaka ni ya 0756 934 903. Kama uko nje ya nchi anza +255 na utaweza kutuma sadaka yako moja kwa moja na kutufikia. Na amini kabisa kupitia sadaka yako na maombi yako, kama Mungu anavyomwambia Kornelio, anaambia maombi yako na sadaka yako vimefika kwangu juu. Na utamtukuza Mungu kupitia sadaka hii, kwa sababu ndipo naenda kumwona Yesu akikujibu kwa namna ya ajabu sana na namna ya kushangaza. Nikushirikishe baraka kubwa sana ambayo unakuwa umetusikia kupitia matangazo yetu tunaendelea kuyatangaza. Wewe unatufuatilia kwa njia ya TV na unatufuatilia kwa njia ya radio na unatufuatilia kwa njia ya Facebook. Tumekuwa na kazi kubwa sana ya kuijenga madhabahu. Tuko kwenye maombi makubwa sana na tuko kwenye kazi kubwa sana ya kuisimamisha madhabahu ya hewani, ambapo tunakwenda kununua vyombo vya takriban milioni 55. Inapofika tarehe 30 mwezi wa 10 tunaamini kabisa tutakuwa tumekamilisha project yetu. Kwa hiyo unaweza kuwa miongoni mwa partner wetu wa kuifanya kazi hii kubwa sana, na unatamani kuifanya kazi hii kama partner wetu wa madhabahu ya hewani hii, madhabahu ya ukombozi, ni kupitia namba ya 0756 934 903. Hii ndio namba ya sadaka.
Lakini ziko namba zingine ambazo utasikia pia kwenye tangazo letu hapo baadaye kuhusiana na sadaka hii kubwa sana kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu, ili watu mbalimbali wanaotufuatilia kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi waweze kutupata vizuri, kwa sababu tunataka tuingize mitambo ya kisasa kwa ajili ya kazi hii kubwa ambayo Baba ametupatia. Unatamani kuwa partner wa madhabahu hii, naomba utumie namba ya WhatsApp, na unaweza ukanitumia namba yako WhatsApp ili tuingie kwenye maombi makubwa sana kwa ajili ya kukuombea ili Mungu akufanikishe. Naamini pesa hii sio pesa nyingi. Pesa hii sio pesa nyingi. Naamini unaweza kuguswa, mtu mmoja tu akaguswa akafanya kazi hii. Na experience kupitia kituo cha redio ni mtu mmoja alisikia tu kuguswa akatoa zaidi ya milioni 53 na akafanya kazi ya kituo cha redio. Kwa hiyo naamini kabisa Mungu anaweza kukugusa, lakini guswa kwa chochote. Una 5,000, una 10,000, una 20,000, una 30,000, una 100,000, una 200,000, una milioni, au unaguswa kwa namna ambavyo Yesu atakugusa. Fanya kazi hii na utamwona Mungu akikubariki, ili tuweze kuwafikia maelfu ya watu, ili tuweze kufikia maelfu ya watu. Nichukue nafasi hii ya asubuhi ya leo ninapotaka kuzungumza na wewe, nikupe habari njema ambazo tunatamani kuombe. Tunasema asubuhi ya leo, Bwana niinue, Bwana niinue, Bwana niinue. Hapa kuna neema kubwa sana. Kwanza nizungumze juu ya kuinuliwa. Kuinuliwa, kuinuliwa. Ninapozungumza habari ya kuinuliwa, nazungumza habari ya kitu kikubwa sana. Ninapozungumza habari ya kuinuliwa, nazungumza habari ya kitu kikubwa. Kwanza, naomba nizungumze mambo yafuatayo tunapozungumza habari za kuinuliwa. Kwa nini Mungu muinua mtu? Mungu hamuinui mtu tu kwa sababu anataka kumuinua. Mungu muinua mtu kwa sababu ya sababu fulani. Mungu anapomuinua mtu, anamuinua mtu ili aitende kazi yake. Mungu anamuinua mtu na kumpeleka kwenye nafasi alitimize kusudi ambalo amemleta duniani. Mungu anamuinua mtu ili alitimize lile kusudi ambalo umeletwa wewe duniani. Kwa hiyo Mungu hainui mtu tu kwa sababu anataka kumuinua. Hapana, hapana, hapana. Kuna sababu ya Mungu kumuinua mtu. Kuna sababu ya Mungu kumuinua mtu. Na hapa nataka ujifunze kitu kikubwa sana ambacho naamini kitakuongezea credit ya kumjua Mungu zaidi. Nimesema Mungu hamuinui mtu kwa sababu anataka kumuinua. Hapana. Mungu anamuinua mtu kwa sababu afanye kazi yake. Basi. Kwa hiyo kama una mpango wa kufanya kazi yako, kazi ya Mungu, Mungu atakuinua. Lakini Mungu alitoa maelekezo pia. Je, unahitaji kuinuliwa na Mungu? Ni rahisi tu sana kuomba kwamba naomba Mungu niinue. Ni rahisi tu kuinuliwa. Lakini kuinuliwa si kitu chepesi. Mungu alitoa maelekezo juu ya wana wa Israeli namna ya kuinuliwa. Na hayo ndio nataka nikupe. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Hesabu sura ile ya 15 na mstari wa 17. Na hapo ndipo nataka nikuonyeshe nini Mungu anachokifanya anapotaka kumuinua mtu. Hesabu sura ile ya 15 mstari wa 17, Biblia inasemaje? Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na wana wa Israeli waambie, mtakapoingia nchi niwapelekayo, ndipo itakapokuwa ya kwamba hapo mtakapokula katika chakula cha nchi hiyo, mtamsogezea Bwana sadaka ya kuinuliwa.
Naomba nirudie vizuri. Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na wana wa Israeli waambie, mtakapoingia katika nchi niwapelekayo, mtakapoingia kwenye hiyo nchi ninayowapeleka. Naona? Anasema ndipo itakapokuwa ya kwamba hapo mtakapokula katika nchi hiyo, mtamtogezea Bwana sadaka ya kuinuliwa. Umeelewa? Mungu anaambia wana wa Israeli, mtakapoingia katika nchi ya Kanaani ambayo mimi nimewapa, kazi ya kwanza mtakayoifanya, mutatoa sadaka ya kuinuliwa. Haleluya. Umeona? Kumbe kuna sadaka maalum inaitwa sadaka ya kuinuliwa. Sio tu mtu unainuka tu. Anasema mtakapoingia katika hiyo nchi mutatoa sadaka ya kuinuliwa. Haleluya, glory. Kumbe kuna sadaka maalum ya kuinuliwa. Kuna sadaka maalum ya kuinuliwa. Kama unataka Mungu akuinue, toa hii sadaka ya kuinuliwa, uone kama hautaingia kwenye nchi yenye maziwa na asali. Kwa hiyo anawaelekeza, mkiingia, cha kwanza toeni sadaka ya kuinuliwa. Kwa nini aliwaambia mkiingia mtoe sadaka ya kuinuliwa? Kwa sababu alitaka Mungu awainue katika nchi ambaye amewapa. Sijajua kama anaongea na mtu. Alitaka Mungu awainue katika nchi ambaye amewapa. Inawezekana uko hapo, lakini Mungu hajawahi kukuinua. Inawezekana umekaa sehemu kwa muda mrefu, Mungu hajawahi kukuinua. Inawezekana unakaa, unapita kwenye majanga, unapita kwenye mateso, unapita sijui kwenye changamoto gani, Mungu hajawahi kukuinua kwa sababu hujawahi kufanya kitu kinaitwa sadaka ya kuinuliwa. Kwa hiyo unapoingia kwenye majira fulani, unapoingia kwenye eneo fulani, unapoingia kufanya kazi sehemu fulani, lazima kwenye hiyo kazi ambayo umeenda kufanya, kama kwenye hiyo nchi umeenda, lazima utoe sadaka inaitwa sadaka kuinuliwa. Kitakacho kuinua sio maneno, kitakacho kuinua sio matamko, kitakacho kuinua sio kazi, sio biashara. Ndio maana biashara umefanya zinafeli, ndio maana unaanzisha vitu vinakufa, ndio maana unapambana ushangia ufiki hatua. Ni kwa sababu hujawahi kutoa kitu kinaitwa sadaka ya kufanyaje? Sadaka ya kuinuliwa. Na mimi asubuhi ya leo natamani nikuunganishe na hii sadaka ya kuinuliwa. Moja, watu gani wanatoa sadaka ya kuinuliwa? Ni wale ambao wameingia kwenye agano na Mungu kwamba Mungu, ninatoa sadaka hii iwe ni sadaka ya kuinuliwa. Kwa mfano sasa unasikia tunayo kazi kubwa ya kujenga madhabahu ya hewani zaidi ya milioni 55, na wewe unaweza kujiunganisha pale, mwambie Mungu, na mimi natoa sadaka ya kuinuliwa, naomba niwe miongoni mwa partner, niwe miongoni mwa partner ambao watasimama na sadaka ya kuinuliwa. Sadaka yako ya kuinuliwa unapoiweka kwenye hii madhabahu, nataka nikwambie unaenda kumshuhudia Mungu akikuinua zaidi ya ulivyowahi kuona. Utamshangaa Mungu akikuinua zaidi ya ulivyowahi kufikiri. Utashangaa Mungu akiinua uzao wako zaidi alivyowahi kuelewa. Utashangaa Mungu akiinua kazi yako zaidi alivyowahi kuona. Utashangaa Mungu anainua hatima yako zaidi alivyowahi kuona. Utashangaa Mungu anakuinua kwenye cheo chako. Utashangaa Mungu anakuinua kwenye nafasi. Utashangaa Mungu anakuinua kwenye kazi. Utashangaa Mungu anakuinua kwenye uchumi wako kwa namna hujawahi kuelewa, katika jina la Yesu. Ninapoongea unasikia Roho Mtakatifu anakusukuma, na sasa hivi unasikia nguvu ya Mungu inakusukuma, na unatamani sasa hivi kuinuliwa kwamba Mungu, na mimi naomba niguse hii madhabahu ya hewani inayohudumia watu. Naomba niguse hii madhabahu ya hewani inayohudumia watu, na mimi Bwana Yesu napogusa sadaka hii, naomba niwe sehemu ya watakaoinuliwa. Uwe sehemu ya watakaoinuliwa. Kama unatamani kuwa sehemu ya watakaoinuliwa kupitia madhabahu hii, naomba nikupatie namba hii. Naomba nikupatie namba hii. Moja, nakupatia namba hii ya sadaka. Hii ni namba ya Vodacom ya 0756 934 903.
Na ukituma hiyo sadaka ya kuinuliwa, mwambie Mungu, na mimi nataka niwe partner. Na kama unataka kuwa partner, ubebe kazi hii, ni kupitia namba hiyo, beba hiyo kazi. Na unasikia ndani yako kwamba niwe miongoni mwa partner wa madhabahu hii, naomba nitumie namba kwa namba ya WhatsApp ya 0679645759, kwa sababu tutakuwa tuna maombi maalum kwa ajili ya watumishi, kila mtu anayepanda hii sadaka, kupati na kazi hii, kuifanya kazi hii, na utashangaa kile Mungu anaenda kufanya ambacho hujawahi kuamini kwenye maisha yako. Glory to Jesus. Na popote pale ulipo, natamani Mungu akuunganishe na neema ya kuinuliwa. Naomba inua mikono yako, sema: Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo nimekuja mbele zako Bwana Yesu. Nimepita mateso mengi, nimepita matatizo mengi, nimepita changamoto nyingi, nimegundua bado sikusimama kwenye nafasi yako. Naomba Bwana Yesu nisamee na unirehemu kwa damu yako ya thamani. Bwana Yesu, ninasogea mbele zako asubuhi ya leo. Naomba na mimi uniinue kama ulivyoambia wana wa Israeli watakapofika katika nchi ya Kanaani watoe sadaka ya kuinuliwa. Baba, na mimi najiunganisha na neema ya kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wacha mkono wako kadhibitike, wacha neema yako kadhibitike. Yesu Kristo mwana wa Daudi ukadhibitike. Ramando robo shaka rabashika. Rikanda ramando robo shaka rabashika. Wakati naomba na wewe inua mikono yako, anza kutamka, mwambie Roho Mtakatifu, naomba unipe neema ya kuinuka asubuhi ya leo. Rikando robo shaka. Baba niinue sawa sawa na fadhili zako. Rikando robo shanda ramando. Rika ramando robo shaka. Poria mande reke shika ramanda. Rika baba sinda rokoria masika. Robo shanda ramakoria bashika. Yekerewa sindara mashika. Gusa, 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 gusa. Gusa baba huyu, gusa mama huyu kwa jina la Yesu Kristo. Gusa kijana huyu. Rikando romo shanda rama koria bashika. Rababa senderere ronda ramanda raba rokorimananda roshika ramando rika baba sika baba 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 rikamanda rebo shika rinda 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 mamanzi kayondo riamando sika baba shababando rikania riranda sekere baba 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 baba. Inua mama huyu Bwana, inua baba huyu asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu Kristo. Rikanda ramashika babarika yonda yakababasi randarika roshikaba randarika yamamando roroshikaba rendere sekere rokorama rinda rinda riamanda sika jamandara ra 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 rikanda rababa roria rikanda raba randa randa rikara rababa sinda ratere rokori shabababa shabababa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Rikanda rama rikababa shamama ratara randaruko yakababa sikababa ramando yakaba baba baba. Inua mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako Yesu Kristo ukamuinue mtumishi wako. Pokea sifa Mungu wetu mwema, pokea sifa mfalme wa falme, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, amina. Mungu akubariki sana. Ungana na maombi haya, endelea kuomba, mwambie Yesu naomba uniinue, jiunganishe na maombi haya na utaona baraka nyingi sana. Na zaidi ya yote nichukue nafasi hii kukupa namba hiyo ya simu ya Vodacom ambayo unaweza kujiunganisha na sadaka yako na Mungu akakubariki, ni ya 0756 934 903. Na unaweza kujoin group letu la WhatsApp kupitia 0679645759 na Mungu akubariki sana. Usiache kusubscribe na kushare. Nikukaribisha sana katika maombi makubwa sana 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 ambayo watu wanakusanyika kutoka kila eneo kufika katika maeneo haya ya Gairo, Morogoro nchini Tanzania. Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema, lakini pia nikuombe sana sikiliza tangazo hili ambalo linaendelea. Mungu akubariki sana.
Projekti kubwa ya kununua vyombo vya kurusha ibada au madhabahu ya hewani. Bajeti yetu ni ya shilingi milioni 53,000 za Kitanzania, ambapo tunategemea kuikamilisha ifikapo tarehe 30 mwezi wa 10 2025, ambapo sasa tunategemea kununua vifaa vifuatavyo: kuongeza kamera mbili za kisasa zinazogharimu shilingi milioni 15 za Kitanzania, kuongeza kompyuta na laptop zenye uwezo mkubwa tatu zinazogharimu shilingi milioni 5 za Kitanzania, video mixer moja inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania, maiki za kisasa tatu zinazogharimu shilingi milioni 3 za Kitanzania, voice recorder moja inayogharimu shilingi milioni 2,250,000 za Kitanzania, keyboard ya kisasa ya kurekodi worship inayogharimu shilingi milioni 2,200,000 za Kitanzania, taa za mwanga high quality zinazogharimu shilingi 950,000 za Kitanzania, HDMI cable yaani high definition media interference inayogharimu shilingi 650,000 za Kitanzania, sound card moja inayogharimu shilingi 700,000 za Kitanzania, stereo transmitter link inayogharimu shilingi milioni 12 za Kitanzania, transmitter power watts 500 inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania. Jumla ya vifaa vyote ni shilingi milioni 55,750,000 za Kitanzania. Ingia agano leo kupitia sadaka yako unayoguswa. Namna kujiunganisha kwa kutoa sadaka yako: M-Pesa 0756 93 49 03, jina Mrashan Edgar Thadeo. Lipa kwa simu Mixx by Yas 16 30 99 31, jina Mkombozi FM Radio. NMB akaunti 24 01 00 11 11 9, jina The Gate to Redemption International Ministry. Na Mungu akubariki, kubariki, kubariki.